Wasalimu katika jina la Yesu. Aliye mbele yenu ni Erick Mungai, na masaa haya nataka tuweze kujifundisha neno la Mungu, na kichwa cha fundisho letu kitakuwa sifa za heri. Maneno ambayo Yesu aliyaongea katika mlima alipokuwa na pamoja na wanafunzi wake. Lakini kabla hatujaingia kwa maandiko, tutaweza kuomba. Tuombe. Nashukuru Baba ya mbinguni kwa vile umeweza kutupa muda huu wa kuweza kufanya neno la kufundisha neno lako masaa haya. Tutakapokuwa tukiendelea, msikilizaji na mnenaji tunawakabidhi mikononi mwako, uendelee kuwa pamoja na wao, na tutakapofika mwisho na neno lako lieleweke, tutashukuru jina lako. Samehe dhambi na makosa, na tumeomba katika jina la Yesu, tumeomba na kuamini. Amen. Katika kitabu cha Mathayo 5 kuna maneno Yesu alipoita wanafunzi wake kwa pamoja, akaweza kuwaita pamoja na akawaambia maneno ambayo kitabu fulani katika kitabu cha inaitwa Desire of Ages kinasema kwamba maneno hayo kama ndiyo peke yake Yesu angekuwa ameyaongea alafu arudi mbinguni, yalikuwa yanatosha kuweza kufanya watu ama kuwabadilisha watu waweze kupatikana katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu yalikuwa maneno ambayo yalikuwa na nguvu sana katika mioyo ya watu na namna ya mioyo ya watu ilivyokuwa wakati ule. Na ninataka tuweze kuyaangalia katika kwa upana wake. Anza kitabu cha Mathayo, tunaangalia kitabu cha Mathayo chapter karibu yote, lakini tutaangalia kitabu 5 fungu lake la 3. Yesu alipokuwa pamoja na wanafunzi wake walipokuwa na maketi, maandiko katika fungu la 2 nasema akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hili neno kuhusu ufalme maskini wa roho anayeongea kuhusu juu yake hapa sio katika mambo ya umaskini wa dunia hii, hata katika mambo ya umaskini wa mambo ya kawaida. Anaongea ni walio maskini wa roho. Sasa tunapoangalia kuhusu mambo ya umaskini wa roho, ni umaskini ni yule mtu ambaye kuna kitu anachokihitaji ama anahitaji sana. Kwa hivyo sasa, na ndio unaona katika dunia wale ambao hawana pesa wanaitwa ni maskini wa pesa. Lakini hapa tunaongea kuhusu umaskini wa kiroho. Na maandiko yamesema wale ambao ni maskini wa roho ufalme wa mbinguni ni wao. Wale ambao ni maskini wa roho anataka kumaanisha nini? Kile ambacho Mungu mwanadamu kinachomshikanisha mwanadamu na Mungu ni roho wake. Na ndipo unapoangalia Yesu alipokuwa anatoka duniani, aliwaachia wanafunzi wake roho ambaye atakuwa anawakumbusha mambo yote ambayo atakuwa walikuwa wamefundishwa, na zaidi ataendelea kuwasaidia kuwakumbuka wale yale ambayo na kuwafundisha mengine mengi ambayo yalikuwa yanafaa kuweko katika ulimwengu wa wakati wa wanafunzi wake. Sababu unapoangalia kuna mambo ambayo hawakufanya pamoja na wanafunzi wake, lakini baada wa kupokea roho walipokuwa wanaendelea na kazi duniani, kuna jambo moja ambalo hawakufanya wakiwa na Yesu, kama kuchagua deacon. Roho wa Mungu ndiye aliyewaelekeza wakaweza kuchagua deacon wale 12 ambao walikuwa unawapata katika kitabu cha Matendo ya Mitume 6, ambao walifanya kazi ilipokuwa ilipanuka sana, ikabidi sasa kuwe na watu ambao wa kusimamia upande wa huo. Sasa nasi wakati huu tunamoishi tunahitaji Roho wa Mungu aweze kutuelekeza, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye tu anaweza kuwa msaada wetu katika dunia tuna hii wakati huu. Na ndio tukaambiwa sasa ni yule ambaye ako na kiu ya mambo ya Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu tunapoangalia, tunaposoma kitabu cha Yohana 6 fungu la 63, inatuonyesha kwamba mwili haufai kitu, maneno hayo niliyokuambia ni roho. Kwa hivyo ni yule ambaye ako na njaa na kujua neno la Mungu. Tunapoona wale ambao watakaokuwa na njaa, itabidi watafute, watafutishe kujua mapenzi ya Mungu ama mapenzi ya Mungu ni gani, ndio waweze kujua na kufanya bidii kuweza kuyafanya. Kwa hivyo hao wale ndio wameambiwa ndio maskini wa roho. Kwa hivyo ni watu ambao watakuwa naona hawajatosheka vile walivyo, kuna kitu kingine wanachohitaji. Kwa sababu dunia ina roho, kuna roho wa dunia hii na roho wa Mungu. Wale wataka kuwa na hiyo njaa ya kutaka kujua Mungu anataka nini kwangu mimi kama mwanadamu. Sababu tunapoangalia mwanadamu ameumbwa akiwa wa pekee sana, ni tofauti na wanyama. Mwanadamu ana miradi yenye anayofanya, na tunapoangalia wanyama hawana miradi yoyote. Lakini mwanadamu ana miradi.
Kuna mambo ya masomo mwanadamu anasoma, lakini mnyama tu akipata chakula basi yake ya mambo yameisha. Sasa kwa hivyo ni tofauti sana na mwanadamu. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna wale ambao nao wanaoishi sawa na huyo mnyama, na tumeambiwa ni heri walio tofauti na hao ambao hawataki mambo ya roho wa Mungu. Tukaambiwa heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hapa anapoendelea fungu la 4 anasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Ni huzuni gani anaongea kuhusu? Kwa sababu tunapoangalia huzuni ni kuna watu wanapata huzuni kwa sababu ya kukosa jambo fulani katika maisha. Kuna watu wanapopata huzuni kwa sababu ya mateso labda yanayopatikana katika mahali fulani ama mahali wanapoishi, mateso kama hayo yanapea mtu huzuni. Lakini huzuni neno la Mungu linaloongea juu yake hapa ni tofauti. Na hii huzuni kazi yake ni huzuni, ni kuhuzunikia mambo yanayoendelea dunia tunayoishi. Na katika kuhuzunikia mambo haya yanafaa kuwa katika sehemu tatu. Jambo la kwanza ni kuhusu mimi mwenyewe, kwa sababu kuna dhambi labda huwa inanilemea ama inakunikwaza haraka, ni kuhuzunika kwa sababu ya ile dhambi. Nihuzunike, nimlilie Mungu nikiwa na huzuni, ndio ile dhambi aweze kuniondolea. Huzuni ya pili inapatikana katika mambo ya dini ama katika mambo ya Ukristo ambao unayoendelea katika dunia sasa. Unaona kwamba dunia sasa pamoja na kuwa kuna mambo watu wanaoijiita kuna Wakristo duniani ni tofauti sana, na ni kumaanisha kwamba wale wanaojiita Wakristo ni tofauti na kile ambacho ni Ukristo hasa. Kwa hivyo unaona kwamba mtu ni kama, kwa mfano nitatoa mfano moja, kumaanisha kwamba mtu akienda alewe pombe huwa anatembea kwamba unamuona, unapomuona barabarani unaona kwa kweli kabisa amefanya nini? Amelewa. Lakini wale ambao wanasema kwamba Kristo ameingia ndani yake ni tofauti sana, kwa sababu matendo yake ya maisha hayabadiliki, ni yule yule tu wa zamani. Kwa hivyo ndio tukaambiwa kwamba yule ambaye anahuzunikia mambo yale yanayofanyika duniani ndiye ako na heri. Kwa hivyo itabidi mtu ambaye anahuzuni itabidi ahuzunikie dhambi zake. Jambo la pili ni yale ambayo yanayofanyika duniani na wale wanaojiita wanajiitanisha na yule Kristo. Kwa sababu unapoangalia Kristo alipokuwa duniani kuna mambo mengi yanayofanyika duniani ambayo hakuyafanya ama mitume wake hawakuwafanya. Na ndipo walipokuwa Antiokia, watu walipoangalia mienendo yao wakasema kwamba wale ni Wakristo. Kwa hivyo lakini wa sasa wale wanaotoa ushuhuda kwamba ni Wakristo ni tofauti kabisa, kwa sababu matendo yao ni sawa tu na ya watu wengine wa kawaida. Kwa hivyo inabidi uhusunikie mambo yale yanayoendelea katika mambo ya Ukristo wa sasa. Na huzuni ya tatu ya mwisho ni mambo yanayotuzunguka dunia sasa, mauaji yenyewe yanayoendelea, ulaji wa watu, namna watu wanavyokula, na tena hata uvaaji wa wanadamu wa sasa. Kwa hivyo itabidi watu kuhuzunikia mambo yanayoendelea duniani ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Unaona kweli kweli mambo hayo na yote yanafanyika na bado neno la Mungu linasema hivi. Kwa hivyo ndio huzuni ambayo tumeambiwa kwamba ni heri watakaokuwa na hiyo huzuni ya kuhuzunikia, mbona hayo yanafanyika na bado neno la Mungu liko na bado linaendelea. Kwa hiyo ndio huzuni tunaambiwa kwamba ni heri. Tunapoangalia watu wawili katika wakati Yesu alipokuwa duniani, kuna watu wawili ambao walihuzunika na wakahuzunika huzuni tofauti, lakini walikuwa wametenda dhambi kama sawasawa. Unapomwangalia Yuda Iskariota alipoenda akamsaliti Yesu, baada ya kupata kwamba amefanya jambo ambalo ni kinyume, alipata ile huzuni. Lakini ile huzuni aliyoipata sasa si huzuni ambayo ilimsaidia, kwa sababu alikuwa anahuzunika namna atakavyokuwa anaishi na watu, akionekana kama ni yeye aliyemsaliti Yesu. Hiyo ndio ilikuwa inamsumbua sana. Sasa na baadaye matokeo ya dhambi ile ambayo aliyoifanya ndio ilikuwa inamsumbua. Lakini tukapata kwamba Petro alikuwa ameongea na Yesu akamwambia vizuri sana kwamba utanikana mara tatu. Lakini Petro akamwambia hapana, siwezi kukukana. Hata hao wengine wote wakikukana, mimi sitakukana. Lakini yeye Petro mwishowe akaenda akamkana Yesu. Huzuni aliyopata baadaye, kwa sababu aliambiwa jogoo akiwika mara tatu utakuwa umenikana mara tatu. Akamkana mara ya kwanza, akamkana mara ya pili na mara ya tatu Yesu akakutanisha uso na Yesu. Sasa alipo ile huzuni aliyoipata ambayo ilimpeleka mpaka pahali waliokuwa wanaongelea maneno yale kuweza kutubu. Hiyo ndio huzuni ambayo tunastahili kuwa nayo, na ile huzuni huwa inaleta kitu ambacho kinaitwa toba ya dhambi ambayo umefanya. Sasa unapokuwa na hiyo huzuni, hiyo ndio tumeambiwa heri ambao wanakauanga na hiyo huzuni. Tunapoangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Paulo alipokuwa anaongea Na watu wa Korintho, Wakorintho wa kwanza mbili, sorry, Wakorintho wa pili 7 fungu lake la 10. Wakorintho wa pili 7 fungu la 10. Paulo aliongelea kuhusu hiyo huzuni ambayo tunastahili kuwa nayo tunapokuwa katika dunia hii, ili ambayo itakuwa na faida kwetu. Ni Wakorintho wa pili 7 fungu lake la 10, ambayo maandiko matakatifu yanasema, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu isilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Hapo tumeona kwamba kuna tofauti ya huzuni mara mbili. Kuna huzuni ile ambayo inaleta toba. Nikifanya dhambi, ninasikia kwamba sijatosheka, sijaridhika kwa sababu ya kile ambacho nimekuwa nacho. Hiyo ndio huzuni ambayo tumeambiwa na maandiko ni heri. Na tukapata kwamba kuna huzuni ya mara ya pili hapo Paulo anapoongea na Wakorintho akasema kwamba kuna ile huzuni ambayo inaleta mauti. Na hapo nyuma tumeona watu wawili ambao walipata huzuni ya namna tofauti hizo mbili. Wa kwanza alikuwa Yuda ambaye ilimletea mauti kwa sababu baadaye alienda akajinyonga. Lakini ya pili ikawa ni ya mtu ambaye anaitwa Petro ambayo ilimletea wokovu kwa sababu baadaye Yesu alimwambia kwamba ndiye atakayekuwa akipata nguvu alishe kondoo wake, na akabaki katika kundi la mitume akiwa kama mchungaji. Hiyo ndio huzuni ambayo tumeambiwa hapa katika maandiko, ni heri wenye hiyo huzuni. Tunapoendelea inaongea kuhusu heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Tena maandiko yanapoongea kuhusu upole hapa, sio upole ule, kwa sababu kuna watu ambao ni wapole lakini wakujifanya, kujaidai mbele ya watu, lakini upole anaongea juu yake si upole wa ule wa kuwa na huna maneno mengi, ni upole ambao unaletea mtu kuishi na watu bila fujo. Huo ndio upole ambaye anaongea. Na huo upole bila kuishi bila fujo unaweza kuletwa na ile kubadilika kwa moyo ambao ni moyo ambao Yesu ameingia ndani yake, anaweza kukuondolea mambo ambayo uliyokuwa umetangulia kuwa nayo maishani, anakuletea ule upole ambao una faida katika maisha tunayoishi, ama utakuletea faida katika maisha tunayoishi, na baadaye utakuletea faida katika maisha ya uzima wa milele. Huo ndio upole ambayo ameongea juu yake. Fungu la 6 inasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Hii ni njaa ya namna gani ambayo anaongea juu yake? Tunajua tumezoea katika dunia kuwa na njaa ya chakula. Unasikia kwamba hujapata chakula kwa masaa fulani, unasikia kwamba uko na njaa ya kupata chakula. Na hata kuna kiu ya maji, huwa mambo haya yote yako. Ndio dunia tunayo katika dunia na mili ambayo Mungu ametuumba nayo. Lakini hapa amesema kuhusu njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Hapa kuna neno ambalo ni haki. Lazima tuweze kujua maana ya haki ni nini, kwa sababu duniani kuna mtu mmoja katika Biblia ambaye Mungu alimtaja kama mwenye haki, naye alikuwa anaitwa Ayubu. Na Ayubu katika kitabu cha Ayubu, Mungu alisema kwamba alikauliza na akatoa ushuhuda kwa Shetani akamwambia, umenionea mwenye haki wangu ambaye ako katika hiyo dunia. Lakini Shetani akamjibu kwamba ana haki gani, akamletea majaribu. Lakini katika hilo lazima tuweze kujua kwamba haki maana yake ni nini. Kwani huyu Ayubu alikuwa anaishije katika dunia ambaye ya wakati wake, ndio tuweze kujua mwenye haki ni nani. Tunapoangalia chapter ya 29 ya kitabu cha Ayubu, Ayubu mwenyewe ametoa ushuhuda wa mambo ambayo alikuwa anayatenda, japo kuwa nafikiri yeye mwenyewe hakuwa anajisifu, ni kile ambacho kilikuwa ndani yake alikuwa anafanya. Na tutaanza fungu lake la 7. Ayubu anasema hivi, 29 fungu lake la 7. Anasema, wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitegemeza kiti changu katika njia kuu. Kwa hivyo yeye alikuwa anatoka anaenda anapumzika mahali katika njia kuu. Hao vijana waliponiona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama. Wakuu walinyamaa wasinene na kuweka midomo yao vinywani mwao. Sauti yao masheki ilinyamaa na ndimi zao zikashikamana na makaakaa yao.
Maana sikio liliponisikia ndipo likanibariki, jicho liliponiona likanishuhudia. Kwa sababu wanaona kwamba Ayubu, wanadamu walipokuwa wanamuona walikuwa wanashuhudia huyu kweli ni mwenye haki, na akasema kwamba jicho likimuona linamshuhudia, sikio likimsikia lilikuwa linamshuhudia. Kwa sababu gani? Tuangalie fungu la 12. Kwa sababu nilimuokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Jambo la kwanza alikuwa anasaidia maskini na yatima waliokuwa wanamzunguka Ayubu. Kwa hivyo hapo ndio Mungu akaona matendo anayoyatenda akamuita mwenye haki. Tendo la kwanza tumesikia kwamba kwa sababu nilikuwa maskini aliyenililia. Maskini yeyote ambaye aliyekuwa anakaribia Ayubu alikuwa anapata msaada ambayo alikuwa anahitaji. Lakini dunia ya sasa unaona kwamba wale ndio tukaambiwa kwamba heri walio na njaa na kiu ya haki. Kwa hivyo tukiwa na hiyo njaa ya kusaidia watu wengine tunapoishi katika dunia hii, hapo tumesikia kwamba tutakuwa na heri. Hapa chini anaendelea kusema kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia. Jambo lingine ambayo alikuwa anasema ni kumuokoa maskini aliyenililia na yatima walikuwa wanamshughulikia. 13 inasema baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa karibu kupotea kabisa, mibaraka yake ilikuwa inampata Ayubu kwa sababu alikuwa anamshughulikia asije akapotea. Alikuwa anamshughulikia kabisa. Nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Kwa hivyo naye mjane alipokuwa anaonana na kutana na Ayubu alikuwa anafanya aibe. Kwa nini? Kwa sababu tunapoangalia dunia hii, mtu akikosa mume anakuanga na shida nyingi, mahitaji mengi, anakuanga na familia, katika familia yake mahitaji saa ingine huwa yanapunguka, kwa sababu mpango wa Mungu ni watu waishi wawili wasaidiane, lakini mmoja wao akipotea, akikosa, akifa katika bahati mbaya, huyo mtu anakuanga na shida nyingi. Kwa hivyo kumaanisha kwamba alikuwa anashughulikia wale ambao ni wale ambao waliokuwa hawana waume zao. Anaendelea akasema kwamba anakuwa anaiba kwa furaha. Furaha yenye ilikuwa inapatikana ni kwa kupata msaada ambayo labda alikuwa anakosa, alikuwa anaupata kutokana kwa Ayubu. Lingine alikuwa anasema nalijivika haki ikanifunika kama adili yangu ilikuwa kama joho na kilemba. Nilikuwa macho kwa kipofu. Jambo lingine, Ayubu hangeacha kipofu atembee bila kumwelekeza njia. Alikuwa anaenda anamshika, anamuelekeza, anamuelekesha mahali mpaka anafika mahali alikuwa anaenda. Kwa hivyo hangemwacha kipofu akiteseka. Lakini unaona dunia ya sasa, wanadamu, mtu anashughulika na mambo yake, hawezi kushughulika na mwingine anapoteseka. Lingine anasema kwamba nilikuwa miguu kwa aliyechechemea. Ayubu angepatana mtu ambaye anachechemea ama anaumia, alikuwa anahakikisha anamshughulikia, anamshughulikia mpaka anamfikisha mahali labda alikuwa anaenda, mpaka apate msaada, labda msaada alikuwa anaenda kutafuta, anahakikisha amefika. Kwa hivyo hiyo ndizo tabia za mwenye haki. Endelea, tuendelee, tumesikia nasema hivi, na nilizivunja taa za wasio haki na kumponya mawindoni katika meno yake. Ndipo niliposema nitakufa ndani ya kiota changu. Hapo hakuna haja tuteremke. Anasema kwamba maneno haya yale ambayo tumesikia hapo juu ndio Ayubu alikuwa anafanya. Kwa hivyo alikuwa anashughulikia wanadamu wenzake, ama ni wahitaji waliokuwa wanamkaribia, hawangepata shida Ayubu akiwa na msaada wao. Na ndio tumeambiwa ni heri wenye watakaokuwa na tabia hiyo iliyokuwa na Ayubu. Na wanaofanya nini? Walio maskini. Heri wenye njaa na kiu ya haki, wale wanaokuwa na njaa ya kuwa na hizo tabia za haki, maana wao watashibishwa. Kumaanisha kwamba ukiwa na hiyo njaa ya kusaidia watu wengine na kutamani kusaidia watu, Mungu atakuweza kukusaidia na wewe ndio uweze kuwa msaada. Kwa sababu unapoangalia kitabu cha Zaburi, soma kitabu cha Zaburi 18, namna Mungu anavyofanya kazi na wanadamu duniani. 18, 27, 25. Tuanze 25, 18, fungu lake la 25. Nasema hivi, kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Kwa maanisha kwamba Mungu unapofanya bidii kuwa na hiyo haki, naye huwa anakuonyesha namna alivyo juu kuliko wewe, itabidi kwamba unang'ang'ane kwa angalau ufikie. Hapa anaendelea kusema Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili. Kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu. Kwa yule ambaye anayotamani kuwa na utakatifu, Mungu naye anaendelea kuzidi kukuonyesha yeye ni mtakatifu, ndio uendelee kujitakasa zaidi. Na ndipo unaona katika maandiko matakatifu inasema kuna wakati itafika Yesu asimame aseme kwamba mwenye haki aendelee kuwa na nani? Na haki. Mtakatifu azidi kutakaswa. Kwa hivyo sasa ni yule ambaye atakuwa ameanza hii process ya utakaso ndiye atakuwa nini? Mtakatifu. Anaendelea hapa kusema hivi, kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotofu utajionyesha kuwa mkaidi. Kwa hivyo Mungu anakaa na mwanadamu jinsi na namna wewe mwenyewe utakavyokaa. Ukijionyesha wewe mtakatifu, atakushughulikia wewe mtakatifu. Ukijionyesha wewe ni mkamilifu, atakushughulikia wewe mkamilifu. Lakini kama wewe ni mpotofu, atakuachilia ufanye ya kulingana na tamaa za moyo wako. Na hata unapoangalia kitabu cha Warumi 1 fungu lake la 20 kuteremka, inaonyesha namna vizuri sana kwamba vile Mungu anavyo watu wameacha Mungu, naye huwa anawaacha, anaendelea kuishi kulingana na tamaa za mioyo yao ambayo maandiko yamesema ni mioyo yenye ujinga. Na ndio mambo haya yameshangaza dunia. Enda usome katika hiyo kitabu cha Warumi 1 fungu lake la 20 kuteremka, utaona ni kwa nini wanadamu siku hizi wamefikia hata wanaume hawatamani wanawake, sasa ikiwa wanawatamani wanaume wenzao. Ni kwa sababu ya kumwacha Mungu inasababisha shida hii yote. Turudi katika kitabu chetu cha Mathayo ambacho tunaendelea kukifafanua. Heri wenye moyo Tulikuwa katika fungu la 6 ambayo inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Na tumeona namna ya mtu mwenye haki ni nani na namna atakavyoshibishwa. Tukaonyeshwa katika kitabu cha Zaburi kwamba vile ulivyo ndivyo Mungu anaendelea kujidhihirisha kwako, ndio uendelee kutia bidii kukaa kulingana na vile mapenzi ya Mungu yalivyo. Tuendelee katika fungu lake la 7. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Rehema ni kama kuhurumia wanadamu wenzako. Kwa hivyo tunapoendelea kurehemu wenzetu, tujue kwamba Mungu ataturehemu. Na ndipo unaona kwamba Ayubu kwa sababu ya mambo aliyokuwa anayafanya kwa wenzake, Mungu alikuwa anaendelea kumzidishia kwa mapato, ndio aweze kuendelea kushughulikia watu ambao Mungu amewaumba katika dunia hii. Na ndio unaona Mungu mpango wake unakuanga na wa pekee. Anapoteremsha mibaraka hapa duniani, kuna wale ambao wanapea mingi ndio waweze kusabasha ama kusaidiana na watu wengine, kwa sababu mwanadamu anaweza kumjua Mungu kupitia kwa mwanadamu mwenzake, kwa sababu hakuna ile siku tutaishi tumuone Mungu katika dunia hii. Lakini tutakuwa tunaomba na tabia nzuri za Mungu kupitia wanadamu wanaofanya mambo yale. Kwa hivyo ndio tumeambiwa kwamba heri wenye rehema, na kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, anaturehemu kwa mambo mengi sana. Tunapokosea huwa rehema zake zinatuzidishia kila saa na anaturehemu. Nasi tuweze kuwa na rehema kwa wenzetu, ndipo tuweze kumuona Mungu. Tuende fungu lake la 8. Nasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mioyo ya wanadamu unapoiangalia ni mioyo ambayo imeharibika kulingana na vile siku bado zinaendelea kukua. Moyo mkiwa mbovu unatoanga matunda maovu. Na ndio unaona uovu ulioko duniani sasa. Hata tunapoangalia kitabu kimoja katika kitabu cha Mika 7, unapoteremka pale chini, utaona namna mioyo ya wanadamu imekuwa. Wanadamu wamekuwa wauaji, na huyo sio moyo safi, kwa sababu Mungu wetu hakuumba mwanadamu aweze kuua mwenzake ama kumuumiza mwenzake. Lakini siku hizi unaona kwamba dunia imekuwa na watu wamekuwa na mioyo mibaya kiwango cha kwamba hata jirani yako unapopata shida ndipo inakuwa furaha yake na kwenda kufanya hadithi kwa wengine namna ambavyo unavyoendelea kugumia. Lakini Mungu mwenyewe hataki tuweze kuwa wa namna hiyo, anataka tuweze kuwa wa kushughulikia wenzetu na mioyo yetu ikiwa safi, tuweze kushughulikia wenzetu na kuwatenda matendo mema katika dunia. Kwa sababu tunapoangalia Mungu wetu katika mambo yake yote huwa anatenda watu wanadamu mambo mema. Tunapoangalia dunia ilipoanguka katika dhambi, mwanadamu alionyesha wema wake, Akamtoa mwana wake wa pekee ndio aweze kuokoa dunia. Lakini sasa unaona kwamba sasa mwanadamu wa sasa, mimi na wewe, tukipata mwanadamu mwenzetu akiwa katika hali mbaya, hiyo ndio kufurahia, tunafurahia kuliko kuweza kuwa na ile kushughulikia wanadamu wenzetu. Ndio kwa sababu naye Mungu ametuonyesha kazi yake ni kuwa na moyo safi ambao hautakii mwenzake mabaya. Na ndio unaona kwamba maandiko kuna mahali yamesema kwamba ni si vyema unapomtakia mtu akikutendea tendo mbaya, sio vizuri kumtakia mabaya yaendelee kumfuata. Na ndio tumeambia kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Moyo ambao katika ndani ya moyo wako ukisema kitu ambacho hauna, ni kutoka ndani ya moyo kabisa hauna. Mtu akija kuambie nisaidie na kitu fulani, hutamsaidia kwa sababu kabisa hauna. Lakini ukiwa nacho ndani ya moyo wako, lazima utakuwa unakustaki kwamba kipo, huyo hutakuwa kwamba na katika ile hali ya ambayo tumeambiwa ni wale watakaomuona Mungu. Kwa hivyo wale watakaomuona Mungu ni wale watakuwa na mioyo ambayo akisema hapana ni hapana. Tuendelee hapa chini, anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wale wanaoitwa wapatanishi ni wale ambao wanaopatanisha Mungu na mwanadamu na Mungu, kwa sababu tunaona upatanisho ambao unaostahili kuwa katika dunia hii ndio watu wapatane na wenzao. Itabidi kwanza wapatane na Mungu ndio sasa aweze kupatana na wenzao, sababu mimi mwenyewe siwezi kupatana na mwanadamu mwenzangu kabla sijapatana na Mungu. Kwa hivyo ile la maana kupatanisha ni kwamba tumpatanishe mwanadamu kwanza na Mungu. Akipatana na Mungu ndio aweze kupatana na mwenzake, kwa sababu itakuwa ngumu sana mwanadamu mwenyewe kwa mwenyewe waweze kupatana kabla hatujaingia kwa mambo ya Mungu. Kwa hivyo wale ambao wanaoitwa wapatanishi ni wale wanaoshughulikia wenzao kuweza kuelekeza katika neno la Mungu na mapenzi ya Mungu, kuwaonyesha vile yalivyo katika na hao ndio maandiko yamesema hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo mwana wa Mungu hasa ni yule ambaye anapatanisha watu na Mungu mwenyewe, na ndipo wakipatana na Mungu waweze kupatana na wanadamu wenzao, na hao ndio wamesemekana hao wataitwa wana wa Mungu, ndio watakaoitwa wana wa Mungu. Fungu la 10, tunapoelekea kumaliza, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Yesu alisema kwamba watu watakapokuwa na mambo ya haki ama wataishi kulingana na mapenzi ya Mungu, wanadamu wenzao watawahudhi, hawatawafurahia. Na tunapoangalia mfano moja, Yesu alipokuwa duniani aliteswa, na si kwa sababu alikuwa na jambo lolote mbaya alilolifanya. Angalia watumishi wa Mungu ambao ni mitume wale 12, wote walipitia shida na wakateswa, na si kwa sababu walikuwa wameiba kitu cha mtu, ni kwa sababu ya vile namna tabia walizokuwa nazo, na kwa sababu wanadamu hawapendi tabia nzuri, ilikuwa inabidi wawahudhi, na ndio wameambiwa kwamba wale wanaohudhiwa, kwamba maana ufalme wa mbinguni utakuwa wa wale ambao wanaohudhiwa. Fungu lake la 11 inasema kwamba heri ninyi watakapowashtumu na kuwaudhi na kuwanena kila neno mbaya kwa uongo kwa ajili yangu. Yesu alisema kwamba mambo haya yatafanyika kwa wale ambao watakaosimama kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu shetani duniani huwa anang'ang'ana sana watu wasikae kulingana na mapenzi ya Mungu duniani, ndio aweze kuwa kana kwamba amewashika wote, wamekuwa watu wake. Na ndio unaona watu wengi, unapofanya jambo nzuri wewe kwako wengi inakuwa ni kama sumu. Unapofanya jambo baya ndio wengi wanakuwa kama rafiki zako na wanakukaribia. Ndipo unaona hata ukweli wa sasa, ukweli si wengi wanaoupenda, kwa sababu ukweli utabadilisha mtu akae kulingana na mapenzi ya Mungu na atakuwa tofauti na watu wengine, kumaanisha kwamba wale wataka kuwa tofauti na wengine, wataka kuwa tabia nzuri, hao ndio wamesemekana kwamba watahudhiwa, watateswa. Na katika hilo hapa tumeona maana ya hilo jambo. Kwa hivyo tutafikisha hapo, lakini tumeona maana ya vile Yesu alivyokuwa anataka watu waishi, na tukasikia kwamba maneno haya peke yake, kama Yesu angekuwa ameyataja haya tu na arudi mbinguni, ilikuwa inatosha kwa ajili ya kuokoa mwanadamu wa wakati huo wake na wakati wa sasa. Kwa hiyo machache, mubarikiwe tunapoendelea kutafakari maneno hayo.